Ni kwamba tayari CAF imehamia Afrika Mashariki, na ni kawaida mara nyingi, na sio CAF tu, hata kwa FIFA wanapokuwa na mashindano makubwa kama Kombe la Dunia, mara nyingi shughuli zao nyingi zinafanyika kwenye zile nchi ambazo mashindano yanafanyika. Kwa hiyo wao wamekuja hapa, lakini hiyo minong'ono inayozungumza kwamba sijui haiwezi kufanyika kwa sababu uchaguzi wa Kenya, kwanza niwaambie CHAN imefanyika wakati Tanzania iko kwenye uchaguzi na ilikwenda vizuri, hakuwa na tatizo lolote. Na sisi wenyewe ndio tunaoanza chokochoko hizo kusema kwamba sasa kama wenyewe mnaamua mnataka mfanye vurugu ili mashindano yasifanyike ni nyinyi, lakini serikali zetu zimejipanga na mashindano hayo yatafanyika na yatasaidia kuweza kuleta umoja kwa watu, kuacha na masuala mengine ambayo ni ya siasa ambayo yatakuwepo siku zote. Lakini mashindano hayo ya AFCON yakishafanyika hayo, kama mlivyoambiwa, miaka 51 iliyopita ndio mashindano yalifanyika Ethiopia, na Ethiopia sasa hivi wamebidi ili waweze kufanya 28. Kwa hiyo ni kuangalia jinsi gani kwamba na sisi tunaweza tukawa pia na miaka 51 au zaidi, ingawa na uhakika sisi kwa miundombinu ambayo tutakuwa nayo tutahosti mashindano mengine yoyote, sio. Kwa hiyo ni jambo leo kufanyika hapa kikao hiki, lakini na press hii na rais kasisitiza kwamba bado maamuzi yako pale pale na hayawezi kubadilika. Alafu tujue tu kwamba CAF ni taasisi kubwa sana, ni taasisi kubwa ambayo inafanya maamuzi yake kwa utaratibu. Kwa hiyo hamna mtu yoyote anaweza kubadilisha hayo maamuzi bila vikao kuridhia. Lakini pia na sisi ambao tumepewa tayari, tumepewa kisheria na hatujapewa kama hisani. Kuna mikataba, host agreement zimetengenezwa na tayari kuna hela zimekuwa deposited kwenye bank account ya designated account zile. Kwa hiyo haya mashindano yanafanyika. Tunaomba nyinyi waandishi wetu wa Afrika Mashariki mtusaidie nyinyi kuondoa vita iliyoko nje ambayo inapiga kwamba sisi hatuwezi kuandaa. Nyinyi msimame pamoja na sisi kwamba mashindano yanaandaliwa na yatakuwa mazuri kuliko yaliyopita. Kawaida sisi CAF tunataka mashindano yaliyopita yanayofuata yanakuwa mazuri kushinda yale mengine, na Tanzania mimi na hakika yatakuwa mazuri. Morocco kule ilikuwa ukitoka kwenye mashindano mnakwenda mnajifungia kwa kuogopa baridi. Hapa baada ya mashindano watu watakwenda watazuru, na baridi itakao kuwepo kwenye miji ya Arusha na Nairobi ni manageable. Watu kutakuwa na baridi kipindi hicho, lakini bado wataweza kuwa na maisha mengine baada ya mashindano.
Miundombinu ya Tanzania iko tayari kwa namna gani? Najua umetembelea.
Nilikuwa naomba na nyinyi mtembelee muweze kuona, kwa sababu sisi nia yetu ni kufanya AFCON zote zilizopita ukiondoa ya Morocco ilikuwa tiketi moja mechi mbili, lakini ya Morocco tiketi moja ilikuwa mechi moja. Nadhani mnalielewa hilo, ilikuwa hamna head to head. Na Tanzania nia yetu ni kwamba pia kusiwe na head to head. Kama grupu moja linacheza mechi ya kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya grupu ile ile ya pili itachezwa Amani. Kama mechi ya grupu nyingine inachezwa uwanja wa Fumba, mechi inayofuata ya grupu hilo itakwenda kuchezwa muda unaofuata kwenye uwanja wa Kizimkazi ambao ni inaitwa Suluhu Stadium. Lakini pia mechi ya kwanza kama itachezwa ya kundi ya Arusha, mechi ya pili itachezwa Dodoma. Dodoma uwanja bado haujakuwa na shepu sawa sawa, lakini serikali tayari ina mazungumzo na wakandarasi kuhakikisha kwamba mpaka Disemba pia uwanja wa Dodoma utakuwa umekwisha. Lakini pia wenzetu wa Uganda tayari uwanja wa Hoima na uwanja wa Mandela viko tayari, lakini pia na wenzetu wa Kenya wana viwanja vitatu tayari mjini Nairobi pale. Sisi Tanzania ndio viwanja vyetu vitakuwa kwenye miji minne. Tuna uhakika kwamba Zanzibar tutakuwa na viwanja vitatu, kwa sababu Amani bado tunaweza kuutumia, lakini pia viwanja vya Fumba na Kizimkazi viko katika hatua nzuri. Lakini pia ikitokea lolote, pia kunaweza kukawa na maamuzi, kwa sababu uwanja tayari wa Gombani uko vizuri. Tatizo tu ni kwamba ni uwanja wa nyasi bandia, lakini kama unavyojua uwanja wa Amani ndio uliokuwa mashindano ya CHAN kwa kuondoa manyasi bandia na kuweka hybrid. Kwa hiyo sisi tuko tayari. Sisi tunawaambia viongozi wenu hapa, lakini na nyinyi mkitoka huko mjue kwamba Tanzania iko tayari. Lakini pia tunaomba na tutazungumza na waziri wetu, ikiwezekana muweze kupita kwenye viwanja hivyo muone jinsi gani tayari tumejiandaa.
President, hufikiri mitazamo ya watu wengine kuhisi hatuwezi Afrika Mashariki ndio iwe igeuze kuwa chanya, kwa maana kujiandaa na kuweza kuonesha utofauti wa
Basi ndo kawaida yetu, au kama sio sisi, mimi Karia, kawaida yangu huwa changamoto nazigeuza fursa
President, wakati
kitaratibu zaidi. Kwa hiyo tusiwe na haraka. Kitu kikubwa mzungumzie vizuri, kwa sababu wenzetu tulikuwa tunafanya mashindano ya chani na chani tulikuwa tunaichukua kama rehearsal. Kwa hiyo kama tutakubaliana kwamba sisi tufungue Kenya waendelee na fainali au vyovyote itakavyokuwa, wala msio na wasiwasi. Yote ni yote, mashindano yanafanyika East Africa, lakini kitu kikubwa kila mmoja anataka apate lile analotaka. Kwa hiyo tutakalopata lolote hilo, kwa sababu tumesema ni pamoja, itakuwa ni uamuzi wa pamoja kwa wote.
Na Rais, wengi wanazungumzia kuhusu viwango ambavyo Morocco wameweka katika maandalizi ya AFCON iliyopita. Je, kama Afrika Mashariki tuko kwenye hiyo pressure ya kuwafikia viwango fulani vya mashindano?
Ujue na nyinyi pia mna changamoto hiyo ya kufikiria, lakini Morocco wametuzidi decoration na sisi tutatafuta cha kuwazidi. Sisi tunataka kuwe na maisha mengine baada ya dakika 90 za mpira, na viwanja vyetu bado vitakuwa vizuri na hizo decoration zitakuwepo.